Mi bado ni mchezaji wa Yanga. Nilisaini mkataba wangu wa miaka 2. Nimemaliza kwanza, nimebaki na mwaka mmoja. Mi nataka niongea ukweli kwa sababu nasikia wanasema nilikuwa kwa mkopo Yanga. So kwa mkopo nina mkataba.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante sana kwa kutufuatilia, asante kwa kusubscribe channel hii, lakini kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha unafanya hivyo kwa kusubscribe, like na share channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wanafamilia watakaopata taarifa mbalimbali kutoka hapa JAhctive TV. Lakini kwa sasa ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, taarifa ambayo inahusiana na kambi ya maandalizi rasmi ya msimu wa 2022-2023, timu zikiwa zinaendelea kujifua kweli kweli kuelekea msimu mpya. Lakini kikosi cha Yanga kimeweka kambi Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya msimu mpya wa kimashindano wa 2022-2023. Awali kabisa kikosi hicho kiliweza kuanza mazoezi rasmi tarehe 23 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2022, na mazoezi yanaendelea hii leo ikiwa ni siku ya tano. Nyota kadhaa tayari wanaendelea kuwasili, wale ambao walikuwa wamesalia bado hawajawasili, akiwemo pia Fiston Kalala Mayele ambaye ni top scorer wa Young Africans. Awali maswali yalikuwa ni mengi kwelikweli kwamba nyota huyu hajawasili, nini kimemkuta na pengine ameenda wapi ama ameuzwa, lakini pia maswali yakiwa ni mengi kwamba alikuwa Young Africans kwa mkopo. Sasa nyota huyu hatimaye amewasili kunako kikosi cha Yanga na tayari naye ameendelea na mazoezi katika kambi na wachezaji wenzie, huku akijibu maswali mengi kwelikweli ambaye alikuwa akihojiwa na watu kwamba Mayele yuko wapi, Mayele imekuwaje na mambo mengine kadha wa kadha ambaye alikuwa akizungumzwa juu ya Fiston Kalala Mayele. Mayele mwenyewe wakati amewasili katika kikosi cha Yanga amezungumza mengi, lakini kubwa na zaidi ameendelea kusisitiza kwamba yeye bado ni mchezaji wa Young Africans na alisaini mkataba wa miaka 2, kwa hiyo bado ana mwaka mmoja katika kikosi hicho na wala hayupo kwa mkopo kama ambavyo wengi wanaendelea kutanabaisha juu ya hili. Lakini Mayele mwenyewe anasema, nasikia wanasema nilikuwa kwa mkopo Yanga, sio kwa mkopo, nina mkataba na mimi bado ni mchezaji wa Yanga, though kuna timu nyingi zilinihitaji ikiwemo pia Raja Casablanca, lakini pia Kaizer Chiefs pamoja na Al Hilal ya Sudan. Ni timu ambazo pia zilihitaji saini ya nyota huyo ili kuweza kumtumia basi katika kikosi chao na michezo mbalimbali. Kwa Mayele ameonekana katika kikosi cha Yanga akifanya mazoezi na wenzie ikiwemo pia Stephen Kiazizi, lakini pia wachezaji wengine washambuliaji kama Heritier Makambo na kina Yacouba Songne, lakini pia Lazarus Kambole ambao hawa ni washambuliaji wa kikosi cha Yanga wakiendelea kupiga tizi kweli kweli kuelekea katika msimu mpya wa mashindano.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudia tena kwa mara ya pili tena. Tunaanza pre-season. Najua ni wakati mgumu, kwa hiyo ni ukifanya pre-season nzuri na season yako itakuwa tena nzuri. Kwa hiyo mi ni siku ya kwanza leo na timu kujiunga na timu, alafu nilikuwa nafanya mazoezi kwetu Lubumbashi. Ili ilikuwa ni kweli, timu ilikuwa nyingi, alafu timu ilikuwa karibu ya kunichukua, ilikuwa Kaizer Chiefs, Al Hilal ya Sudani na Raja Casablanca. Kwa hiyo mi bado ni mchezaji wa Yanga. Nilisaini mkataba wangu wa miaka 2. Nimemaliza kwanza, nimebaki na mwaka mmoja. Mi nataka niongea ukweli kwa sababu nasikia wanasema nilikuwa kwa mkopo Yanga. So kwa mkopo nina mkataba. Yeah, mi bado ni mchezaji wa Yanga. Nilisaini mkataba wangu wa miaka 2. Nimemaliza kwanza, nimebaki na mwaka mmoja. Mimi kama mchezaji na timu nzima najua ile ya mwaka jana, kwa hiyo ni pre-season, mwaka mpya inataka kwanza. Kwa ile tunaanza kuisema mwaka jana, ile inapita. Sasa wana Yanga, wanachama, watatafuta tena waone ule Mayele wa mwaka jana. Kwa hiyo ndio maana nimekuja leo kujiunga na timu kufanya mazoezi Nzuri, ndio season yangu itakuwa tena nzuri inshallah.
Kumbuka msimu ulioishia Yanga waliweza kufanikiwa kubeba makombe yote, kombe la ligi kuu ya NBC, lakini kombe la FA na ngao ya jamii. Na safari hii katika ngao ya jamii wanaanza na watani zao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini kumbuka kabisa mchezo wa awali kabisa wa msimu ulioishia wa ngao ya jamii ilikuwa pia ni Simba na Yanga, na Yanga wakishinda kwa bao la Fiston Mayele kunako dakika ya 12. Kwa hiyo Mayele amesema pia bado anautamani mchezo huo, na anasema ukiwa na maandalizi mazuri basi inamaanisha hata msimu wako utakuwa ni mzuri zaidi. Yeye anatamani zaidi dabi na ndio mchezo ambao anausubiri kwa hamu wa tarehe 13 ya mwezi wa 8. Fiston Mayele ndiye ambaye alifunga bao zuri kabisa lililoipa Yanga ngao hiyo ya jamii kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Je, tarehe 13 ya mwezi wa 8 ni ngao ya jamii, Simba na Yanga watani wa jadi. Mambo yatakuwaje? Nasi tunasubiri tuendelee kuona baada ya maandalizi ambayo yanafanyika. Lakini kumbuka kikosi cha Simba jana chenyewe kilikuwa kinaendelea na mazoezi yake na michezo ya kirafiki kule Misri, Cairo, ambapo walicheza mchezo wa kirafiki na kupoteza kwa mabao 2-0. Hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante kwa kutufuatilia. Endelea kulike, kushare na kucomment, lakini usisahau pia kusubscribe channel hii kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.